Hujambo na karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya. Jina langu ni Loveness Almasi na hii ni Kona ya Afya. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi vya afya mbalimbali. Na leo tutazungumzia jinsi ya kumhudumia mgonjwa wa kisukari. Nipo Nsambo Healthcare pamoja na mwenyeji wangu hapa, atajitambulisha kwa majina yake.
Kwa majina naitwa Take Kiruki, ni muuguzi katika hospitali yetu ya Nsambo Healthcare Polyclinic. Karibu sana.
Asante sana. Bila shaka tayari tumeshaandaa vipindi mbalimbali vinavyohusiana na ugonjwa wa kisukari, lakini hili la leo hatujawahi kuligusia kabisa. Natamani mtazamaji wetu wa leo ajifunze ni jinsi gani ya kumhudumia mgonjwa wa kisukari ili kupunguza madhara zaidi kwa wagonjwa wa kisukari ambao wanahudumiwa majumbani pia. Bila shaka tutakuwa pamoja.
Karibu sana.
Asante sana. Hebu tuambie, mgonjwa wa kisukari anahudumiwaje?
Nitaelezea kiufupi kwa sababu kuna huduma za aina mbili, kumhudumiwa ikiwa nyumbani au hospitalini.
Ndio.
Lakini pia sio wote wanaoelewa nini maana ya kisukari.
Ndio.
Yeah. Kwa kuanza kwa ufupi tu nitaelezea nini maana ya sukari, then tutajua huduma zinakuwaje kuwaje akiwa hospitali na akiwa nyumbani pia.
Sawa sawa kabisa.
Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa muda mrefu, na hii inatokea ambapo kiwango cha sukari kinakuwa kipo juu ndani ya damu. Na asilimia kubwa ugonjwa huu unasababishwa na ulaji ambao sio rafiki. Kwa mfano wale wanaotumia labda pombe, wanatumia vyakula vya kusindikwa, vyakula vya kukaanga, vitu kama hivyo hapo.
Ikiwa kama hivyo ni vyanzo vya ugonjwa wa kisukari, je, kwa upande labda wa vyakula vyenye sukari haviwezi kupandisha sukari?
Vyakula vyenye wingi wa sukari vina uwezo mkubwa sana wa kupandisha sukari. Na ndio maana kwa hapa sisi Nsambo huwa tunatoa mwongozo wa lishe ambao ni rafiki, utamsaidia mgonjwa asirudi kuendeleza kuikuza sukari ndani ya damu yake au ndani ya mwili wake.
Kwa kuwa leo tunazungumzia jinsi ya kumhudumia mgonjwa wa kisukari, na huyu mtu anayemhudumia mgonjwa wa kisukari anaweza kuwa baba, mama, mume, dada au rafiki. Natamani kujua, je, ni dalili zipi za awali ambazo mtu anaweza akaziona kwa ndugu yake, rafiki yake, mke wake au mume wake, akagundua kwamba hizi ni dalili hatari ambazo zinaashiria huyu mtu anatarajia kupata kisukari au ana kisukari?
Sawa sawa. Kuna dalili ambazo ni za awali na kuna zile dalili tayari mtu yuko kwenye hiyo changamoto. Kwa mfano mtu akiwa anakojoa mara kwa mara, anakuwa na kiu kikali, njaa hazikatiki, lakini kuna ile anapoteza ule uhafifu wa kuna mwingine anakuambia nasikia naona kama vitu viwili hivi.
Ndio.
Ehe, na mwingine unakuta ana infection ambazo hazikatiki, ngozi inaharibika. Lakini pia kuna wale ambao wanakuwa na sweat sana. Na lile jasho linalokuwa linatoka linakuwa kama na asili ya kiharufu fulani hivi ambacho kinakuwa sio kiharufu kizuri.
Sawa sawa kabisa. Sikuwahi kujua bwana kama jasho linaweza likawa ni dalili ya ugonjwa wa kisukari. Sasa hebu tuambie. Haya sasa hebu niambie au hebu tuambie ni mambo gani ambayo muuguzi anatakiwa kuzingatia anapomhudumia mgonjwa wa kisukari?
Sawa sawa. Kuna mambo ya kuzingatia hasa akiwa hospitalini ama nyumbani. Kwa asilimia kubwa kwa hapa kwetu vitu vya kwanza ambavyo tunafanya, cha kwanza tunachukua historia ya mgonjwa.
Ndio.
Na baada ya hapo kitu kikubwa sana ambacho tunazingatia kwanza vipimo. Baada ya hapo huwa kuna dawa, lakini huwa tunampatia sehemu ambayo atakuwa anaturekodia sukari yake angalau hata mara tatu kwa siku, aidha anapokunywa dawa au kabla ya kula na baada ya kula. Lakini pia huwa tunampatia mwongozo mzuri wa lishe ambao utamuongoza yeye namna gani ya kula asiendelee kuingia kwenye hiyo changamoto ambayo amekuja nayo hospitalini ambayo ni ya kisukari.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwa nyumbani huwa tunashauri angalau awe na mashine ya kuwa anapima sukari mara kwa mara.
Ndio.
Azingatie hicho. Lakini pia cha pili huwa tunapenda angalau tupate rekodi zake anazokuwa anazipima baada ya kuwa anatoka hospitalini.
Lakini pia dawa tunasisitiza atumie dawa. Mwongozo ambao tumempatia huwa tunawashauri na tunawasisitiza kwa asilimia kubwa hata wanapokuwa nyumbani watumie, kwa sababu kuna wagonjwa wengine wanakuaga bwana ni changamoto sana. Halikadhalika tunajua kwamba wagonjwa wa kisukari wanakuwa na hasira, vitu kama hivyo. Sasa wanapofika nyumbani, wewe hivi vitu utashiba, vishibishi, kwa hiyo tukupatie kaugali kadogo upate nguvu. Kwa mambo kama hayo. Sasa huwa tunawasisitiza zaidi kwamba mnapoenda nyumbani jitahidini kufuatisha mwongozo ili tujue ni wapi ambapo pana changamoto.
Ndio.
Lakini kitu kingine kikubwa zaidi huwa tunawasisitiza zile tarehe za kurudi kliniki, kwa sababu huwa tunawapatia siku tofauti tofauti. Kuna mwingine tunaweza tukampatia siku 15, siku 30 mpaka siku 45 kwa ajili ya kuangalia maendeleo yake.
Ndio.
Aidha kama kuna kitu cha kubadilisha, labda tunaona sasa hivi amepata improvement, tunamhamisha kwenye kundi ambalo ni jingine tofauti na lile la kwanza ambapo alikuja na hali ambayo sio nzuri kwa mara ya kwanza.
Huwa nasikia kwamba baadhi ya wagonjwa wa kisukari wana vidonda.
Ndio.
Je, muuguzi anayemhudumia huyu mgonjwa wa kisukari natakiwa azingatie mambo gani hasa?
Okay, kwa mtu anayemhudumia mgonjwa wa kisukari mwenye kidonda, tunashauri sana azingatie usafi. Lakini pia hatuangalii ukubwa wa jeraha kwa nje. Kuna muda unaweza kukuta kwamba ni lengelenge, eneo lina lengelenge, lakini kidonda kimechimba kwenda ndani. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tunashauri ni watu wenye changamoto kama hiyo, tayari mgonjwa ameshaugua kisukari na imetokea amepata jeraha, kwa asilimia kubwa tunashauri wakasafishwe hospitalini, kwa sababu pia kama nilivyosema awali, mazingira ya nyumbani si salama sana kusafisha kidonda. Kwa hiyo tunamshauri muuguzi anayemhudumia mtu mwenye changamoto ya ugonjwa wa kisukari anapoona jeraha mara moja, nadhani ni vizuri sana kuwahi hospitali kupata ushauri ambao ni sahihi na rafiki, ili aweze kuzuia kidonda kisiendelee kuleta madhara kwenye mwili.
Sawa. Na vipi kwa upande wa lishe bora? Ni mwongozo gani ambao huwa mnawapatia watu wanaohudumia wagonjwa wa kisukari ambao utawasaidia wagonjwa wao kuwa vizuri zaidi kiafya?
Kitu ambacho tunazingatia cha kwanza, kama ni mgonjwa wa kisukari, yuko katika hatua ipi ya kisukari, dozi anayotumia, umri wake ni miaka mingapi. Lakini achilia mbali hapo, tuna kitabu chetu ambacho ni cha mwongozo wa lishe ambacho kitaweza kumpatia mwongozo mzuri mhudumiaji anayemhudumia mgonjwa wa kisukari. Huu ni mwongozo mzuri sana. Licha ya kupata tu elimu ya kisukari, kuna namna ya kupangilia sahani yako uepukane na magonjwa ya lishe kwa wale ambao hawajadumbukia katika changamoto ya kisukari.
Sidhani kama watu wote wanaohudumia wagonjwa wa kisukari wana hii elimu ya lishe. Na kama ulivyosema kwamba ni vizuri kila mtu anayemhudumia mgonjwa wa kisukari awe na huu mwongozo wa sayansi ya mapishi ili kumsaidia mgonjwa wake azidi kuimarika zaidi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kama ulivyosema hapo awali kwamba huwa mnawapangia tarehe za kliniki kwa wagonjwa wa kisukari.
Ndio.
Je, yule sasa muuguzi huwa anapata vipi taarifa ili aweze kumkumbusha mgonjwa kwamba tunatakiwa kwenda kliniki, kwa sababu umetoa maelezo mengi sana ambayo si kila mtu anaweza akayakumbuka yote. Huwa mnawasaidiaje kwa wale ambao unakuta labda wanasahau?
Tuna utaratibu ambao ni rafiki wa kuwapigia simu au kuwakumbusha tarehe ya kurudi kliniki kwa ajili ya kuangalia maendeleo yao pia.
Asante kwa maelezo hayo mazuri. Bila shaka yule ambaye hakuwa na uelewa wa jinsi ya kumhudumia mgonjwa wake wa kisukari atakuwa ameshapata majibu mengi na mazuri kutoka kwako.
Karibu sana.
Asante. Ninakushukuru pia wewe mfuatiliaji wetu uliokuwa pamoja nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Loveness Almasi. Hakikisha haukosi nakala ya kitabu cha sayansi ya mapishi kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa wa kisukari kudhibiti kisukari. Lakini si kisukari tu, hata magonjwa mengine ya lishe kama kitambi, uzito mkubwa, mvurugiko wa homoni na kadhalika. Kitabu hiki kinapatikana kwa mawakala au unaweza kupiga namba zinazopita hapo chini. Tuachie maoni yako kuhusu kipindi hiki au kama una swali lolote kuhusu kisukari, usisahau kuandika maoni yako hapo chini.
Na vile vile usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Nsambo Healthcare, Sayansi ya Mapishi na channel yetu ya YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo mzuri wa kipindi kijacho. Usikose.